Hodi hapa.
Karibu.
Jambo sana mama, habari yako?
Nzuri sana.
Naona uko usafi.
Ya, niko kwa usafi.
Jambo watoto, habari zenu? Mko poa? Eh, mama. Mimi naitwa Dan. Na mama yake unajua ni vizuri mtu kujieleza. Vile unaniona hivi mama yake niko na shida mama. Nimekuwa nikilindia mtu boma huku lakini anipei pesa. Sasa mama, kwa siku tatu niko njaa haki, sijakula kitu. Nikaona tu nikuja maana uko kwa barabara ni kwamba hata kama ni shilingi, hata kama ni 10 ama kama kuna kitu umepika kwa nyumba angalau mnisaidie haki. Si ati mimi ni mtu mbaya, nisaidie, niko na shida.
Unasema naitwa?
Naitwa Dan mama. Eh, naitwa Dan.
Unatoka wapi?
Okay, mimi natoka upande kwetu niko upande wa Kitale, lakini sasa kwa hii area yenu kuna area hapa nani hapo mbele nalindianga mtu hapo ng'ombe. Lakini sasa nilipi pesa.
Ndio makaa hata mchafu, ona miguu vile imekaa mchafu.
Shida tu mama kweli. Shida zenye napitia akinisaidieni.
Hata nimekuona mpaka nikashangaa nienda simu ama nini?
Nihurumieni tu. Kama kuna kitu umepika labda kwa nyumba unisaidie nikule.
Utakaa tu lakini tuko shida, lakini utapita umepika tu maji hapo tu kama utakubali kukunywa. Nimekuona tu vile huko hata he. Hata kuoka peke yake hata nimeshangaa hata karibu watoto watoroke.
Ni mashida mama, shida ambazo napitia haki.
Sasa utakaa chini ingalau nikupeke tu kikombe cha string kutoa hapo kwa nyumba. Hata wani kwa shilingi 20 kupenda ununue tu ndizi.
Badala hiyo kikombe ya strong tea nipe tu hiyo shilingi 20. Nipe tu hiyo shilingi 20 nitashukuru sana.
Hata mimi ninafanya tu kibarua, sina kitu, angalau tu shilingi 20 hata nilikuwa nimeweka ati nilie watoto lanji wakula watu.
Unafanya kibarua tu?
Ni kibarua tu.
Na leo hujaenda?
Ya watu. Leo nimeenda kuenda jana nilienda nikapalilia miwa masaa ikapita hata mvua ikanipata huko. Nikakuja nikaanza kukohoa damu mara watoto wagonjwa. Sasa Mzee alikufa.
Na mzee wako wapi mama? Oh, wewe ni mjane?
Mjane.
Anyway, ni sawa. Nisaidie tu 20 nitashukuru eh.
Sawa, iko tu 20. Mungu atakusaidia. Atakubariki tu iko tu 20.
Sawa mama.
Asante.
Guys, huyu mama ako na roho ya utu sana. Una watoto walio wamekaa hapo. Guys, ona hii nyumba watu wanapitia magumu hapo, ona toilet huko.
Iko tu na hii 20 peke yake.
Asante mama. Hii ndio umekuwa na mbele na nyuma.
Tu peke yake ndio nilikuwa nimeweka tu hata.
Kweli kweli kweli.
Ni hiyo tu peke yake ndio imebaki tu hapa.
Na sasa vile mimi mnanipea wenyewe mimi mtabaki aje mama kweli?
Bwana, Mungu atatusaidia. Wache Mungu kama amepitia kwako wewe atanifungulia mingi.
Unaitwa nani?
Naitwa Evelyn.
Evelyn. Hao ni watoto wako hawa?
Na watoto wangu.
So umesema wewe ni mjane?
Mimi ni mjane.
Mama ubarikiwe sana. Mungu amana akutendee mema.
Wache Mungu naye akubariki.
Wacha mimi niende.
Kwa tuna amani tuna hiyo.
Mbaki salama. Aki umenisaidia, wacha ndio angalau nikule ka kitu.
Asante.
Taonana mama.
Ndizi, asante.
Acha niende, asante.
Asante.
Hebu acha tu nikwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli mama. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Apostle Dan Wema. Na nimevaa hivi matambara vile nimevaa hivi kwa sababu ndio niendelee kutest watu. Mimi wanafanya kipindi kinaitwa social test, kupima tu watu kama wako na roho ya utu ama hapana. Na kwa sababu mama wewe umekuja hapa, nimekuja hapa na umepita mtihani wangu wakati nimekwambia niko na shida hujanifukuza. Sasa mimi leo nataka kwa baraka kwako.
Baraka?
Leo mimi nataka kwa no, hebu nikuulize.
Unadanganya.
No, nasikiza. Ni ukweli hujakuwa na hii ndio 20 umekuwa na
Hiyo tu ndio imekuwa tu hapa. Kupitia kwa hiyo 20, pengine Mungu alikuwa amepanga tu siku ya leo, tarehe ya leo. Hiyo 20 nipe mingi.
Sasa mama, kwa sababu ya hiyo wewe umepita mtihani wangu. Mimi leo nataka niwanunulie chakula. Kwa hiyo nyumba nataka leo mpate chakula na kubariki na hii shilingi 1000.
1000. Asante. Hii ni maajabu kushika 1000.
Mungu anakupenda mama, relax.
Wanaume wananitumia tu wananiwacha bure.
Wanaume wanakuja wanakutumia wanakuacha bure tu.
Wananiwacha tu bure hata bila sabuni, hata bila chakula.
Oh, pole mama.
Aki Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Shika 1000 nyingine ndio hii. Nyingine ndio hii.
Umekuja kama mume wangu.
Toto nyamaza. Toto, acha kulia. Nyamaza, Mungu anawapenda sawa? Acha kulia. Nyamaza kijana. Msilie.
Wananidanganya tu, hata shamba ya mume wangu nimenyang'anywa, sina mahali pa kwenda.
Umenyang'anywa shamba?
Nimenyang'anywa shamba, niko tu hivyo. Nafanya kibarua hata mpaka nimeanza kukohoa damu.
Sasa Mungu ndiye amenileta hapa mama.
Wanaume wananidanganya tu, shamba nimenyang'anywa, nimefanya kibarua kwa shamba ya watu. Watoto wangu wako kwa shida.
Sasa ndio nyumba ambayo mnaishi hii?
Ni tu ndio nyumba Ingia tu ndani, karibu.
Naweza ingia ndani?
Ni ndio nyumba yangu tu, kuna vile iko.
Guys, you see how people are suffering. Like unaona wameshika na makaratasi kila mahali.
No, niko kwa shida. Ai, Ona tu nyumba vile imekaa na hii mfumo.
You see? This is the bedroom now, you see. Hii ndio malazi iko pale. So guys, if you're watching this video and you want to be a blessing to this mama mjane, namba ni 0791863382. 0791863382. Majina ya Mpesa ni Daniel Wanyonyi, okay? 07918633 mwisho ni 82. Majina ya Mpesa ni Daniel Wanyonyi. We can just be a blessing to them. 0791, alikuwa anaongea ukweli, unaona strong ndio hiyo pale. Namba ni 0791863382. Acha ndio nimuongezee 1000 nyingine. Toto msilie nyinyi. Haya.
Ona tu vile nyumba imekaa. Ona vile imekaa.
Pole mama, Mungu anakupenda, itakuta Mungu atakusaidia. Sawa sawa.
Shida.
Alafu shika 1000 nyingine ndio hii. Shika 1000 nyingine ndio hii, kwa 3000 mnunue chakula mama.
Ya uongo ama ni ya
Ni ukweli, ni ukweli mama.
Baba.
Ni ya ukweli.
Kijana yangu, ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Ni ya ukweli mama.
Nani alikuonyesha hapa kwangu?
Ni Mungu tu amenielekeza maji. Mimi hata mimi ni mgeni huko tu.
Sijawahi ona. Sijawahi ona. Na ni mshangao yani, nani alikuonyesha hapa? Nani alijua ati mimi niko na shida? Nani alikuonyesha ati mimi niko na shida hapa?
Na nguo hata una nguo nzuri za kuvaa.
Sina nguo, ona tu nguo yangu vile imekaa. Yaani hata ni hiyo tu. Nikienda kwa shamba ni hiyo tu. Ninakaa tu hata nimeogopa hata kuenda kwa soko juu sina nguo.
Anyway, mama, acha mimi niendelee na shughuli. Kuna mtu ambaye tulikuwa tunajengea nyumba huko juu na nitarudi siku nyingine. Watoto kuja, kuja, kuja ni mnihug. Come and hug me. Come. Kuja mnihug.
Asante.
Kuja unihug. Unaitwa nani?
Asante.
Okay, kuja. Kuja nataka niombe. Simama hapa niombe.
Asante.
Yeah, mama simama tuombe and hug. And hug. Good. Wacha tuombe. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya familia. Wewe ni Mungu mwaminifu uliumba mbingu na nchi. Baba, mama huyu mjane pamoja na watoto na wakabidhi mkononi mwako, wabariki, walinde, watetee. Baba, ninaomba Baba ukaleta watu ambao watawatch video na wakaguze hata chochote, iwe ni shilingi 50, 100, 200, 500, 1000, watume ili Baba tuweze kusaidia huyu mama na aweze kupata maisha mazuri, apate nyumba. Na yeyote ambaye ataguzwa kwa kutuma chochote, Baba, ninaomba ya kwamba umbariki, umlinde na umtetee, umfungulie malango zake za fedha, awe baraka kwa wengine zaidi. Wewe ni mwaminifu na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mama, mnaitwa nani? Evelyn?
Asante, naitwa Evelyn.
Nitarudi siku nyingine.
Asante baba, ubarikiwe.
Mungu awabariki.
Ubarikiwe sana.
Hapa kwa hii boma sasa mzee alikuwa anaitwa
Alikuwa Isaac Mlanda.
Isaac Mlanda.
Yeah.
Tutakuja tu.
Ubarikiwe sana.
Amen. Tutakuja tuku Amen.
Mungu akubariki sana. Hata usaidie kwa wale wengine.
Amen.
Wako kama mimi.
Tutakuja Nitahakikisha umepata nyumba nzuri na hata kitanda, sawa?
Ubarikiwe sana. Asante. Asante.
Na watoto mjaenda shule?
Sana.
Mjaenda shule kwa nini? Ati?
Uniform hakuna.
Nini hakuna?
Uniform.
Uniform. Oh, wacha Mungu atafungua njia, sawa? Mama utachukua hapa shilingi 1000 ununulie watoto uniform.
Asante.
Waende shule.
Asante sana.
Ah, tutaonana.
Ubarikiwe sana.
Mungu awabariki sana.
Kijana yangu.